Tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kauli mbiu hii inatuelekeza kwamba kila mmoja pale alipo ana nafasi ya kuchangia kwenye vita hii dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kusitokee watu wakadhani ni asasi tu za zisizo za kiserikali au ni mifumo tu ya kiserikali, labda jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama ndio vinawajibika. Hapana, kila mwananchi hapo ulipo, uwe ni mtoto, ukiona kuna unyanyasaji toa taarifa. Uwe ni mama, kama kuna kesi ya unyanyasaji toa taarifa, ili zoezi hilo au jaribio hilo lisifanikiwe kwa mtu yoyote kunyanyaswa. Kwenye jamii yetu tuna kesi nyingi sana za udhalilishaji watoto. Kwa bahati mbaya, na naomba nilikemee sana swala hili na nitoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe, hata ikibidi apotee. Haiwezekani tuwe tunapiga hesabu. Mtu anaharibu maisha ya jamii, anaharibu maisha ya watoto ambao ndio taifa la leo na kesho. Alafu katika kumshughulikia tunakuwa kama tunapiga hesabu hivi, tunaweka kipimo. Kwani alimshirikisha nani katika uovu anaotaka kufanya? Lazima nguvu itumike ya kutosha ili iwe fundisho, tabia hii iishe.
Vitendo vya kikatili ni vitendo vya kijinai, sheria haikubali, sheria hairuhusu, na sisi ndio wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo tutatekeleza majukumu yetu bila huruma. Narudia, tutayatekeleza majukumu yetu bila huruma. Nasema nguvu iliyotokomeza majambazi itakwenda sasa kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kikatili.
Changamoto kubwa iliyopo sasa hivi baada ya mafanikio ya utoaji wa taarifa ambayo ni kielelezo sasa cha uelewa katika madawati ya jinsia, kama tulivyoona swala la ufanikishaji mashauri haya bado lina changamoto. Lakini nitoe wito kwa wazazi, wanajamii na viongozi wote, Tanzania bila ukatili inawezekana, na ukatili ni kinyume cha sheria na kikwazo cha maendeleo. Hakuna kaya itakayoweza kuwa na maendeleo kama kuna migogoro. Tuwaombe wenzetu wa jeshi la polisi kupitia siku 16 hii tutafanya makongamano na polisi wa kiume na polisi wa kike na wenza wao. Hawa wenzetu nao kwenye miji yao wana changamoto. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi safari hii, wao wamependa kuambia wenzao PT panda twende. Safari hii kwenye siku 16 hizi nao tunasema tutapanda twende kwenye makongamano maalum yatakayoshirikisha jeshi wa polisi wa kiume na wa kike. Lakini pia tutakuwa na mobile gender desk. Tumeona dawati kusubiria wahanga, safari hii liwafate watu. Tuwe na utaratibu huu wa kuwafikia watu kutatua kero zao.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.